نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وشفيه من خلقه وخليله. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قال أيضا سبحانه وتعالى: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وقال صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع، ونعوذ بك من الضلال، ونعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu na kuzimaliza kwa sababu ya wingi wake, na zote zina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Kwa uchache tu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye hakuna ambalo hajatufikishia sisi, lenye madhara katuwekea wazi na lenye faida pia katubainishia. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee maswahaba wake, kwa sababu walifanya kazi kubwa ambayo kupitia kazi hiyo iliyojaa uaminifu ndani yake, aljiddi walhirsi wa husnu niyya, iliyojaa juhudi ya juu zaidi, pupa kubwa, nia iliyokuwa thabit, mpaka leo mimi na wewe tukapata neema ya Uislamu kupitia juhudi za maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanu ma'ahu fi shidda wa fi raha, walikuwa pamoja na Mtume wakati wa shida na wakati wa raha, hakikisha mpaka wanatolewa roho zao dini hii wanaiacha mahala pazuri na salama, jambo ambalo sisi leo ndo kazi kubwa ambayo tunayo na sisi kabla ya kufariki, tuhakikishe dini hii tunaiacha katika mikono salama. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuwatakia radhi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bila kujisahau na sisi tuzidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho uliokuwa mwema. Tuzidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kalima iliyokuwa njema wakati wa umauti. Ama mada tutakayokwenda nayo siku ya leo, vipi au namna gani mwanadamu baada ya kutoka hapa katika maisha ya duniani, namna gani unakwenda kukutana na Mola wako? Kifo kinakuja ghafla. Sasa baada ya kifo sasa unakutana vipi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, hata mtoto mdogo, sote tufahamu hilo, hata mtoto mdogo anajua kuna kufa, na hakuna mwenye ilmu ambaye utamuuliza unakufa lini wewe akakujibu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an pia, ikiwa ni majibu akimjibu Nabiiullah Musa alayhi as-salatu wassalam, kwamba kwa hakika nimeficha makusudi kifo, kila mmoja aingie peponi au motoni kwa sababu ya amali zake alizozichuma mwenyewe. Kwa sababu watu tungefahamu ni lini tunakufa, tungefanya labda kitakia takia kwa kuogopa kule kufa tu, si kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia madhara yangekuwa ni mengi zaidi. Allah akaficha makusudi hii, kila muda ukae umejitayarisha kukutana na Mola wako. Aya tunayoanza nayo kwa leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi haiwezi ikajua kesho kutatokea nini, kesho atakuwa wapi, kesho itakuwa vipi. Lakini pia hiyo hiyo nafsi haiwezi kufahamu ni lini itatolewa kwenye kiwiliwili chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kwamba hakuna mwenye ilmu ya kujua ni lini yeye anaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal almautu ya'ti baghtatan, mauti huja ghafla, mauti huja ghafla. Kufa ni uhakika kuliko kuishi, na kufa huko kunakuja ghafla, ndugu zangu katika imani. Sasa kifo kinakuja ghafla, naam, kinakukuta upo katika hali gani, upo katika matendo gani, unafanya kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu abdi yub'athu ala ma mata alayhi, kila mja siku ya kiyama atafufuliwa akiwa katika hali ya kile alichokuwa anakifanya wakati anatolewa roho. Wakati wanakuja kutoa roho yako malakul maut, hali atakayokukuta nayo, sehemu atakapokukuta, atakachokuta ukikifanya siku ya kiyama, unafufuliwa ukiwa katika hali ile ile, shahidi kabisa. Kullu nafsi. Ndugu zangu katika imani, umauti ni fumbo kubwa na ni jambo ambalo tunalisahau. Wallahi, wanadamu wanasahau mauti. Mtu anakuwa katika raha starehe, anasahau kufa kupo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Subhanallah, hakika umauti ambao mnaukimbia, kifo ambacho mnakisahau, mwajisahaulisha. Na nikisema tunajisahaulisha kivipi? Kutofanya mazuri. Tunajisahaulisha kufa kwa kutofanya vitendo vizuri.
Kifo ambacho nyinyi mnakisahau kwenye maisha yenu. Allah anasema fa innahu, hakika kifo hicho, umauti huo, mulaqikum, wenyewe unakutafuta na utakufika kabisa. Thumma, kisha baada ya kufariki, turaduna ila alimi lghaibi washahada, mtarejeshwa kwa mwenye kujua mambo ya ghaib, mambo yaliyokuwa yamefichikana, washahada, na yenye kushuhudiwa na ya wazi kabisa, naye si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyingine Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi au kila kiumbe chenye nafsi kitaonja umauti, kitaonja umauti. Na umauti unauma ndugu zangu, mauti unauma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umauti unauma, innal mauta la sakarat, umauti unauma, kifo kinauma. Wanatoa mfano wanachuoni, wanasema maumivu anayoyapata mtu anayetolewa roho, mfano tu tena, wanasema ni mfano ambao haujalinganishwa na ilivyo, yaani wamefanya tashbihi. Tashbihi ni kushabihisha, kulinganisha, japo haijafikia hivyo. Sawasawa na mnyama mtoe ngozi yake akiwa hai, alafu mwagie maji ya moto, ndio maumivu mtu anayapata au yanayozidi hata hayo. Sasa ndugu zangu katika imani, atajhiz, maandalizi. Kifo kipo, ni uhakika. Ukiogope usikiogope, ukipinge usikipinge, kitakuja tu. Sasa kinakukuta hicho kifo katika hali gani? Katika vitu vya kukumbuka zaidi si mali zetu wala watoto wetu, ni hichi kifo ambacho kinakuja ghafla, ni kifo ambacho kinavamia kipige hodi, ni kifo ambacho kinakatisha kila aina ya radha, kila aina ya starehe, kila aina ya zuri, kifo kinakukatisha. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema katika nyingine, Surah An-Nisa aya nambari 78, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi ghayabatil mushayyada walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah anasema popote mnapokuwa kifo kinakufikeni, hata kama mtakuwa katika buruji mushayyada, zile ngome madhubuti ambazo zina ulinzi mkali, mpo sehemu ambayo imejificha zaidi kwenye miamba, kifo kikifika basi, kifo kishafika basi mtu anakufa. Sasa kufa, tutoke upande wa kufa. Baada ya kufa sasa, ndugu yangu, unaenda wapi? Unaenda wapi ndugu zangu katika imani? Unakwenda kuishi katika maisha ya barzakhia, kabrini, miaka mingi mno, miaka mingi mno. Kule wakati unaishi kabrini, kinachokusaidia matendo yako mema. Hayo matendo mema umeyafanya. Kinachokusaidia ni swala zako, swala hizo umeziswali, ni funga zako ulifunga, utiifu wako mbele ya Allah, unyenyekevu ulifanya hivyo. Sasa hapo ndo adhabu, tabu, mateso, shida vinaanzia muda huo. Lakini si kwamba hatusemi, si kwamba mashekha hawasemi, si kwamba hatufundishwi, si kwamba hatuelekezwi. Sasa hivi wasomi ni wengi, wasomaji wachache. Inawezekana mkaa kwenye muhadhara au kwenye jilsatul ilmi wakawepo maalim tu wanaofahamu kama 20 au zaidi, afu ambao hawajui hawapo. Sasa yote hayo ndugu zangu katika imani, nakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Popote unapokuwa kifo kinakuja, kinakukuta katika hali ipi? Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tuwe na maandalizi maalum, maandalizi maalum.
Na tunaposema maandalizi maalum ni kufanya ibada, ni kujikurubisha kwa Allah, kujipendekeza kwa Allah, lakini pia ni kuwa na hofu, al-khawf, muda wote ukaogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hata kifo kikija, kwanza kifo wakati unafariki tu, raha ianzie pale. Allah ametaja ndani ya Qur'an Suratu An-Nazi'at, wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta. Tunaapa kwa yule ambaye wakati wa kutolewa roho anatolewa roho kwa nguvu, kwa ukali, kwa maumivu, gharqa, kwa sababu ya ubaya wake, kwa sababu ya maovu yake, kwa sababu ya kuacha kwake swala, kufunga. Kiingia ibada ya funga anakuwa na dharura ambazo si za kweli, uongo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanashitati nashta. Tunaapa kwa yule ambaye wakati wa kutolewa roho yake anatolewa binashati, kwa upole kabisa, anabakiza tu ile maumivu tu ya kifo kama kifo, lakini anatolewa roho yake kwa upole kabisa. Malaika wanagombania na roho yake. Unakufa, malaika wanapanga safu kutoka mbinguni mpaka ardhini, wote wanataka wakupokee wao, kwa sababu ya tajihizi kubwa uliyokuwa umeiandaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ikthiru min dhikri hadimi ladhat walladhat ay almaut. Ebu Waislamu, kithirisheni sana kukumbuka kitu ambacho kinakata kila aina ya starehe na raha katika dunia hii. Hebu kumbukeni hicho kitu ambacho hicho kitu kinakata kila aina ya zuri, hicho kitu kinakata kila hatua ya mwanadamu ambaye anaiona ni nzuri kwake. Kuna sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa asubuhi, vita vikatangazwa jioni, kaenda vitani na hakurudi. Hakurudi sahaba huyo. Maswahaba wengi tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kaoa asubuhi, jioni kafa. Kuna mwingine anaajiriwa leo asubuhi, anapangiwa kituo chake cha kazi, gari lako hilo, nyumba yako ya kukaa ile, ofisi ile, mshahara wako kadhaa, anakufa muda wowote. Kifo kinakatisha kila aina ya starehe. Sasa kumbe kuna kila sababu, ndugu zangu katika imani, kukumbuka hii umauti. Na unaukumbuka vipi? Kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya yaliyokuwa mema kila muda. Ujiulize, Alqais alaqil aldhahil alladhi indahu alaqil wa yatadabbar wa yatafakkar, mtu mwenye akili ambaye anatafakari, ana ubongo unafanya vizuri kazi, ni yule ambaye anauliza nafsi yake, anatafakari umauti. Vipi mimi leo nikifariki nitakutana vipi na Mola wangu? Kwa jicho lipi? Akiwa ameniridhia au akiwa amenikasirikia? Wakati anakuja malakul maut atanikuta wapi? Msikitini na swali, niko benki na kula riba, fi zina, fi sariq, naiba. Yote hayo ujiulize. Unapofika hatua Muislamu kujiuliza maswali au swali kama hili, wewe una akili zaidi. Lakini sasa hivi sisi tumekuwa tukikumbuka vitu vyetu, mali zetu, watoto wetu, tunasahau mauti. Na inafika hatua Allah subhanahu wa ta'ala Mwanadamu akimwona amependa dunia kuliko kufikiria akhera, basi anamfanya wepesi katika dunia. Kila unachokigusa kinafunguka tu, kila biashara unayogusa inakuwa yenye kuleta faida, ili baadaye Allah akikukamata sasa usiwe na pahali pa kukimbilia. Kutoka katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapofariki wallahi matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Mambo matatu. Hadithi hii ni maarufa mashuhura ala akthar minna, kwa wengi wanafahamu hadithi hii kwamba mwanadamu anapokufa hakuna cha majengo yake, hakuna cha mali zake, pesa zake, magari yake, bali kila kitu huisha isipokuwa vitu vitatu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavitaja kwamba ni sadakatun jariya, lakini pia na mtoto mwema wa kuombea dua, lakini matendo yako kiujumla wake, matendo yako mazuri. Na ndo ambayo tunazungumza sasa hivi kwamba jitahidi ujiangalie we mwenyewe uko vipi na Mola wako. Qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nasu wal hijara ayuha alladhina amanu qu anfusakum, okoa kwanza nafsi yako kabla hata ya watu wako, okoa nafsi yako wewe. Kaa jiulize, hivi mimi leo nikifa naenda wapi? Hivi jiulize swali fupi tu, leo mimi nikifa naenda peponi au motoni? Basi alafu sasa swali hilo liingize kwenye vitendo, wallahi imani itapanda na utafanya vitendo vizuri, na mpaka malakul mauti anakuja atakukuta huko katika hali ambayo ni ya kuridhisha. Je, mimi nikifa ni motoni, peponi? Lakini watu tunajiuliza mengine, tumesahau lengo la kuumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi lengo ni kufanya ibada. Maisha haya ni mafupi mno, maisha haya ni ya fedhea mno, maisha hayana thamani, dunia haina shukurani. Allah amekusha tutajia sisi tuna kila mifano. Sisi wa kwanza kuishi katika ulimwengu huu, sisi sio matajiri wa kwanza kuliko waliopita, sisi hatuna nguvu kuliko waliotupita. Sasa ni gani lipi ambalo linakughadhirisha wewe na Mola wako mpaka kifo kinakukuta huko katika kiza kinene? Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim. Mwenyezi Mungu anauliza swali zuri tu, na niliwahi kuambia Mwenyezi Mungu idha saala sual, Mwenyezi Mungu anapouliza swali hataki majibu ya kwamba ndiyo, hapana au maelezo, la. Maswali jibu analotaka Allah ni la kutafakari na ukabadilika na ukafanyia kazi. Ewe mwanadamu, kitu gani kinakusahaulisha na kukupoteza wewe na Mola wako? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, ambaye akakuumba wewe akakufanya sawa, akakufanya umekuwa mtu kamili mwenye akili timamu. Tumepewa Qur'an, tumepewa akili, tumepewa mtume, tumepewa mali, kila kitu katika dunia hii kiko chini yetu, ili na sisi tuwe chini ya Allah. Ila mwanadamu akubali. Kitu gani ambacho ni kigeni zaidi ambacho kinakufanya msahau Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hakika hakipo zaidi tu ya aljahl wa aljahl, ujahil na tamaa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Tunasahau aliyetuumba sisi. Kwa nini tusishukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo kuna kila sababu ndugu zangu katika imani kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tunakwenda kukutana naye baada ya kufa. Mtu ukifa baada ya kufa huendi popote, unaenda kaburini kukaa kule na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama ni ulifanya vizuri basi unakaa kwa uzuri, ulifanya vibaya unakaa na malaika wa kuadhibu. Na adhabu ya Allah ni kali, kufunga kwa Mwenyezi Mungu ni kukali, moto wa Allah ni mkali. Acha moto wetu huu wa duniani ambao umekwisha pitishwa kwenye bahari zote saba, mwepesi ili uwe mwepesi kwa matumizi yetu. Moto wa Allah hujapitishwa hata kwenye mto. Allah anasema wala yuthiku wathaqahu ahad, kuna wa kufunga mwenye kuweza kuadhibu kama Allah subhanahu wa ta'ala. Wala si kwamba hizi ni story tu, hii ndio uhakika. Baada ya kufa maisha ndio yameanza. Sasa upande wa pili wao wanasema mtu akifa amemaliza. Sisi sio, hatuna imani hiyo sisi. Sisi tunaamini, Muislamu anaamini baada ya kufa maisha ndio kana kwamba yameanza. Makaburini tunakaa muda mrefu, tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki mpaka leo zaidi ya miaka 1400. Ndugu zangu katika imani, wewe unajua utakaa miaka mingapi ili kiama kisimame? Na kinachokusaidia kaburini matendo yako. Bado umesubiriwa wewe siku ya akhir ya mwisho, bado usaidiwe na matendo yako hayo hayo mema ambayo leo tunaambizana tuyatengeneze. Bado tuna fursa ya kutengeneza matendo yetu. Ud'u rabbakum fa innakum mustajab. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi au ala tariqatihi ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu yenye makosa makubwa makubwa kuliko hata ya kwenu, kunako kumcha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na mada yetu ikiwa tunaongelea umauti na kiujumla kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maisha haya mafupi zaidi ya duniani. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoangalia kwenye hotuba yetu ya kwanza ya kuwa kifo kinakuja ghafla, akijali kwamba huyu sasa hivi amekwisha tengeneza amali zake saliha au amekwisha tubia au hajatubia au hajafanya lolote. Kifo muda ukifika, basi anawasili mheshimiwa na kutoa roho yako, anaipeleka ambapo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutataja baadhi ya asbab ikiwa ni tajhiz kabla ya umauti, baadhi ya vitu vichache vya kufanya kabla ya kutokwa na roho yako, kabla ya malakul mauti kuja kutoa roho yako. Basi tuweke wazi baadhi ya amali saliha ambazo ni muhimu zaidi, huenda zikatusaidia katika makaburi yetu, lakini zaidi kesho akhira, siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Anasema namba moja, at-taubatu sadiqa min adh-dhunubi. Hakikisha Muislamu kabla ya kuja malakul maut uwe umetubia toba ya kweli dhidi ya madhambi yako. Kwa muda wowote ambaye hajatubia atubie leo madhambi yetu kabla ya kuja malakul maut, kwa sababu atakapokuja akakuta hujatubia, basi kusamehewa itakuwa ni vigumu na utakuwa umechelewa. Na taubatu an-nasiha au as-sadiqa ina masharti yake. Watu wanafanya makosa wanatubia, lakini kwa nini wanarudia makosa? Kwa sababu wanakuwa hawajakamilisha masharti ya kutubia. Miongoni mwa masharti ya Taubatu sadiqa wasaliha, kwanza ni kujuta kufanya hayo madhambi, lakini jambo la pili kuazimia kutorudia hayo madhambi na makosa, lakini lingine kutohadithia hayo madhambi, kutohadithia hayo madhambi miongoni mwa masharti ya kabuli tauba, kukubalika kwa toba, usihadithie, lakini pia usirudie. Sasa wengi tumekuwa tukifanya madhambi tukitubia na kurudia, na Allah anakataza, na alladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufra. Kuna watu wa namna hiyo wapo, wanaamini leo wanakufuru kesho, wanaamini tena wanakufuru tena. Sasa Allah akiona wanamchezea shere katika dini anafanyaje? Allah anasemaje? Anasema thumma zdadu kufra, kisha basi wanapozidi katika kukufuru, kufanya michezo katika dini, Allah anasema lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah anakuwa sasa si tena, si kwa mara nyingine tena mwenye kuwasamehe madhambi yao na mwenye kuwaongoza katika njia ya sawa. Yaani ukiwa unatubia unarudia, unatubia unarudia. Na watu wa namna hii wapo, si kwamba wapo, wapo na ni wengi. Nafsi na kushinda hawa nafsi. Allah anasema katika Qur'ani, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ni Muhammad, umeshamuona yule ambaye anafanya matamanio yake kuwa Mungu wake. Matamanio unayofanya ndio Mungu, yaani ambacho kimeingia kwenye akili na kwenye nafsi ndio ambacho unakifanya hata kama Allah akipendi. Lakini pia kingine, mudawamatu ala taat kasala wa dhikri wa qiraati alquran, kudumu katika utiifu, kudumu katika utiifu mbalimbali kama kuswali ni kutii Allah, kusoma Qur'an ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtaja subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Allah Mtume anasema katika hadithi an Abi Harith ibn Asim radiyallahu anhu al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Harith ibn Asim, radhi za Allah ziwe juu yake, Mtume anasema kwamba kusema alhamdulillah, la ilaha illa Allah tamlaul mizan, hii haya maneno yanajaza mizani. Mtaje tu Allah yanajaza mizani. Mtume akaendelea akasema, au tamlau ma baina samawati wal ard, au haya maneno yanajaza sehemu iliyopo baina ya mbingu na ardhi. Mtume akaendelea akasema, as-salatu nur, na swala ni nuru, wasadaqatu burhan, na sadaka ni mwongozo, wasabru dhiya'u, na subira ni mwanga. Ukiwa na subira, Allah anakuja baadaye anafungua, baada ya kuona uvumilivu wako na baada ya kuteseka kwako ndani ya muda mfupi. Mtume akaendelea akasema, walquranu hujjatun laka au alaika, na Qur'ani ni hoja kwako. Anakusudia nini Mtume sasa kusema Qur'ani ni hoja kwako? Bimaana Qur'ani ni mtetezi wako siku ya Kiyama. Qur'ani itakutetea, itamwambia ewe Allah, huyu alinisoma, huyu alinihifadhi, huyu bali maisha yake yote duniani aliishi kwa kutumia hukumu ambazo zilikuwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hujjatul laka, Qur'ani inakutetea. Lakini Mtume anasema au alaika, au Qur'ani ikawa dhidi yako. Hakunisoma huyu, alinipiga mateke. Na wengine wanakojolea mpaka Qur'an, lakini hukumu zake ya kuhukumu kama ulivyoelekeza wewe Allah ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Qur'an inakushtaki mbele ya Allah. Itaongea vipi? Itakwambia nimeongeleshwa na yule ambaye ana uwezo wa kuongelesha kila kitu, kama vile mikono itakavyoongea. Kwa nini mikono yangu inanitolea ushahidi? Hapana, ameniongelesha mheshimiwa hakimu wa mahakimu. Mtume akamalizia hadithi ile akasema, kullu nnas yaghdu faba'i'u nafsa famu'tiquha au mubiquha, Kila mtu asubuhi hapa tukiamka sisi hapa, Mtume anasema kila mtu asubuhi mapema mno, mtu anaamka anakwenda kuuza nafsi yake. Sasa Mtume anasema famubiquha au famutiquha au mubiquha, famutiquha au mubiquha, hadithi ambayo imepokea Imam Muslim. Kila mtu asubuhi anaamka mapema anakwenda kuuza nafsi yake. Huyu anakwenda kufanya vitendo vizuri, au anakwenda shule, au anakwenda chuo, au kutafuta riziki, au wengine wanapanda magari tu wakaibia watu kwenye magari washuke kituo kinachofuata, wengine wanaenda kukaba. Kila mtu asubuhi mapema anaamka mapema kwenda kuuza nafsi yake. Sasa kwenye kuuza kuna faida na hasara. Ndio Mtume akamalizia hadithi akasema famutiquha, kuna wengine nafsi zao asubuhi hiyo hiyo wanaziokoa, wanafanya mema, au mubiquha, na kuna wengine wanaangamiza nafsi zao. Kwa hiyo ni maneno mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizidi kutukumbusha kwamba kuna vitu vya kufanya ili wakati tunakufa tumekwisha andaa mazingira ya uko tunakokwenda. Baada ya kufa ndio tatizo zaidi, sio hapa duniani. Baada ya kufa kaburini utakaa muda mrefu, utasaidiwa na nini? Matendo yako. Mtoto mwema, sadakatun jaria, umejenga msikiti, umepanda miti, watu wanakula matunda. Kuna mtoto mwema umemsomesha dini na kuombea wewe dua, jambo ambalo tunalipigia kelele kila kukicha. Watoto wetu kila mmoja sasa hivi analia na watoto wake, wamenishinda bana, nipeleke kwa shangazi yake au nipeleke kwa ustadhi. Na imekuwa hivyo, mtoto akishindikana nyumbani anaweka kwa ustadhi. Kwani kwa ustadhi ampeleke watoto wenye akili, kwamba huyu tunaona ana akili zake timamu, ana uwezo mkubwa wa kuhifadhi, ana uwezo mkubwa wa kunukuu vitu, huyu sasa tumpeleke kwa shekhe aweze naye kuwa shekhe baadaye. Kwa nini mfanyi hivyo? Ila akikushinda tu huyu anapelekwa kwa ustadhi. Hapo ustadhi tukimwangalia maisha yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na msiba, ndugu zangu Waislamu, msiba na nawaambia hapa hapa, msiba si kufa mtu, si kama msiba ni kufa mtu peke yake. Msiba ni kufa nafsi zetu sisi na kutojali masuala ya dini. Allah anasema hatta zurtumul maqabir, mpaka unaingia kaburini wewe bado unafikiria dunia, unafikiria dunia. Na jambo lingine, birrul walidain. Tukiwa tunahitimisha hotuba yetu, tunaangalia mambo ya kumalizia hapa. Anasema miongoni mwa vitu ambavyo vinakuja kusababisha uishi vizuri baada ya maisha haya duniani ni birrul walidain, wafanya wema wazazi wawili. Na Mtume hili ameliongelea pia katika hadithi, akasema raghma anfu, na amerudia neno hilo mara tatu kuonyesha taakid ahamia al-amr. Raghma anfu, raghma anfu, raghma anfu man adraka abawaihi falam yadkhulul janna. Kama ilivyokuja hadithi kwamba pia raghma anfu ambaye amediriki mwezi wa Ramadhani na hajasamehewa madhambi yake, pia Mtume hili kaliongelea. Ameangukia pua yule ambaye ameangukia pua, ameangukia pua mara tatu, Mtume anarudia, yule ambaye amewadiriki wazazi wake, alafu wazazi wako wasiwe ni sababu yako wewe kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mada hii ni kubwa na ni pana zaidi. Pengine mwasilishaji ndo dhaifu kwa leo, utaishia hapa insha Allah, lakini kwa hakika tunayo kazi kubwa mbele ya haya maisha yetu mafupi ya duniani, kuhakikisha wewe unatoka hapo ukiwa ni marudhia, umefanya vizuri. Sio kaona aya Allah anasema radhiyallahu anhum waradhu anhu, walifanya kazi, walifanya kazi, walifika hatua anasema sisi tunapenda kufa kuliko hata kuishi. Umar alikuwa akiomba dua, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda, anasema ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi kuendelea kuishi katika dunia hii nitaendelea kuharibu, basi ebu nifishe mimi, lakini nife haijakuwa bado niko katika reli, na iwapo nitaendelea kuishi katika dunia hii nitaendelea kufanya vizuri na kutofilisi matendo yangu ambayo nimekwisha yaandaa, Basi niendelee kuwepo. Angalia dua hizi. Lakini wewe leo hata ukiambiwa ufe leo uingie peponi, kufa kwenyewe unakuogopa. Yaani ufe sasa hivi na uingie peponi, bado utasema hapana. Hatujiamini hata kidogo, hata kidogo, hatujiamini hata kidogo. Kwa sababu gani? Matendo yetu sio muwafaka na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat wal ahya'u minhu wal amwat innaka antal ghafurul mujibud da'awat. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dayn wa adhabal qabr wal fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita.